Karimu. Wangu Karimu. Punguza jazba mwanangu. Punguza munkari mwanangu. Hemu tulia. Haya mambo yanazungumzika Karimu.
Sikiliza mzee. Mwanao ameshanikataa sana. Na hili wewe unalijua. Na leo kaja kunikataa mbele yako. Sasa nisikilize. Sina choice nyingine. Nahitaji gharama zangu zote.
Mwanangu Karimu, gharama zinazitolea wapi? Iangalie maisha yangu, iangalie familia yangu. Sina msaada mwingine yoyote. Wewe ndo msaada wangu mkubwa Karimu. Leo hii wanidai gharama, nazitolea wapi? Unyonge kama huu, dhiki kama hii, idhilali kama hii. Mwanangu, haya mambo yanazungumzika.
Nisikilize. Sina choice nyingine ya kuchagua kwa sasa hivi. Nitakuja hapa nyumbani na nikija nakuja kufuata gharama zangu. Tumeelewana?
Karimu.
Hebu.
Ya Rabbi, ni mtihani gani utakaoniangukia mie huu? Ni idhilali gani utakaoniangukia mie hii? Ya Rabbi, ikiwa la kheri basi niniangukie, lakini ikiwa la shari basi niniepukie. Mke wangu ana siku ya 4 nyumbani hajafika au hayupo, na hajarudi na sijui arudi lini.
Muda mtaji, kila sio rafiki, nyingi haso kimaso maso ilo tambua.
Mwanangu Aminata, kweli ng'ombe dume akijipinza ajipinzwa mwenyewe, lakini safari hii na kuona kufa, lakini inshallah Mungu ndo muweza kwenye hili.
Kudura mpaji utoa kwa wote sawa sawa, baraka dua nafasi waziwazi.
Wajua ni rafiki yako na nikikuficha hichi nitakuwa stendi haki. Unajua najiuliza maswali mengi sana na sipati majibu, lakini bora leo nikueleze hili jambo. Isaac, unajua ule mtoto bwana amenishika kweli sasa hivi yani, na mimi mwenyewe nampenda sasa hivi mtoto amenishika, nataka nimuoe.
Hemu ngoja kwanza ndugu yangu. Naona kwa umelenga kwenye mabano. Unataka kuongea kitu gani? Hemu niweke wazi vizuri. Unamaanisha udogo utuma huu.
Tuma.
Anataka umuoe.
Tuma nataka nimuoe. Lakini Isaac, unajua nini? Mimi pa kukaa sina. Kazi kama unavyojua sasa hivi pale tumetimuliwa. Sasa nafikiria nikimuoa naenda kumweka wapi?
Rafiki yangu, ukifikiria maisha haya kwamba unakuweka wapi? Yaani kila siku utakuwa unatafuta wala upate. Kwa sababu huwezi kujua kwenye ndoa yako una ile gani. Mimi bana, mimi kaka yako.
Ndio.
Umeona? Na mimi kile nikiangalia katika mitaa yetu ambayo tunaishi hapa ndani hapa. Mazingira ya uswazi, mtemo unakuwa unaingia naye dogo ndani humo, watu wanakuwa wanaona. Nyumba yenyewe ndio hivyo mwanangu, yani kodi kodi ile jumba. Kwa maana yake mpaka kufikia wakati mkapanga vizuri kwamba mtaka kuoana, babu nao huyo respect kwanza. Ngopongeze kwa hilo. Mimi sikufikia kitu nakwambia eti, yani kwenye hilo pongezi sana. Umeona? Na issue nyingine nilikuwa nakwambie kwamba umesema kama sijui dogo wanangu wewe, yani ukimuoa uishi naye wapi, si ndio? Nisikilize ndugu yangu, sio mzembe. Wewe sio mzembe. Yule dogo ni mpaka wewe mwanake mnakaa vizuri, mnapanga, mnaongea, yani issue kama hiyo hapo hiyo. Tayari yule yani akili yake ishafikiria mbali sana.
Oya, vipi mwanangu?
Fresh mwanangu.
Gudi gudi.
Budi.
Mwanangu 45 nimenasa kwenye urimbo mwanangu. Yaani hapo mastresi kibao. Yaani vyote mwanangu, uni kwenda huku na kule, lakini mwisho wa siku mwanangu nimezama kwenye penzi la huyu mtoto hapo anauzaga nini hapo mgahawani.
Huyo hapa chini?
Tuma yani.
Namjua.
Afu yule dogo yani namuelewa kishenzi yani. Afu yani nimejikubalisha na nimejitoa kimaso maso yani. One way hapa na kwao. Kwa lengo la kwamba yule awe mama mtu rasmi, awe wa kwangu rasmi yani. Ndio VZD nimetolewa yani utafikiri sijui nikwambie mbwa koko. Tena sikuenda mimi kama mimi tu, nimeenda na huyu ustazi Kivazi huyu. Si mnamjua huyu ustazi wa hapo huyo hapo.
Ah, ushe makanzu makanzu huyo hapa chini.
Ndio.
Ah, babu hapo umefeli mwanangu. Usheshe na babu.
Babu. Yaani nimezalilika kishenzi. Yaani nimetolewa yani kama yani da. Yaani sasa sijui niwaambiaje wana.
Ilikuwa tushtue sio wana babu. Haiwezekani unaondoka peke yako hapa unatuacha afu ushauri hamna. Hapo umefeli babu.
Oa.
Amefeli huyo.
Yaani sikuwaza kabla. Na sio ngumu tu familia, ni ngumu haswa. Alafu unajua ule mtoto kumbe kwao gate kali kishenzi yani.
Pale mgawani kule yani. Babu kule kwa siku zaidi ya K yangu wanaingiza kidogo unajua. Hatushinda kupa wewe pesa unakuta nyumba yote mtaani uko na uka rekodi mkaishi. Cha msingi hapa tu kubwa sana. Mdemu ule support. Mwanangu ule ndo mke wako. Unajua maisha ndio sisi hapa ndani. Umeona mwanamke wangu anatusema vibaya mno, anatusema sana. Issue ile kule saizi kule. Hatufanyi kazi kutoka kuvunjiwa kule. Kwa maana yake lakini yeye yani anajua sisi tunakula vipi, tunishija hapa ndani. Rent pale juzi wanangu umeona. Isha kitu yani kama nini? Kama yeye. Kwa hiyo mimi sina sababu mwanangu yule basi kumvunjia heshima. Kwa mkubalie.
Okay, sawa. Mi nimekuelewa. Sasa tunafanyaje?
Mimi tena. Nisikilize. Mimi nangu mtaa miyote mwanangu miyote mpaka juu kwa kontawa. Mimi kuna mzee namfahamu anakaa chini kule mzee wangu yule mshinga mshinga kidogo hivi. Siku yote pale mimi tukipanga. Na yule mzee mimi naongea naye ndio nakwenda kule kwao. Alafu zaidi mimi yule mzee namjua naye vizuri, mimi rafiki yangu yule mzee.
Una hakika?
Babu hili ili mwanangu mimi yani wengi anao miguu miwili. Ili nangu mpaka mwanzo mpaka mwisho hili tunakufa nalo. Sikiliza yule mzee mimi yule rafiki yangu. Mambo yote yanatokea lakini rafiki yangu. Wewe ushangaa ndani mara hizi sita kodi mimi hapa anaachia ndani mimi maskini mwingine hapa akuhamisha.
Kodi tuangalia vile kimbembe alichotutia.
Wewe rafiki yangu, wewe tulia. Sawa eh? Wewe tulia, niachie mimi hiyo yote niachie mimi. Kwa maana kila kitu mimi mwenyewe nitajua ni vipi. Yule mwanangu unaoa ndani hapa tunakula mpunga ndani hapa. Sasa ndugu yangu. Lakini da hapo kuna kitu kimoja rafiki yangu.
Kitu gani tena hicho?
Unajua mwanangu ile demu kwao mwanangu kugumu sana mshikaji wangu. Yaani pale ninapokuambia pale wanaume kibao. Kuna mshikaji wanangu juu hapo mshikaji hapo. Anaitwa nani? Anaitwa Vanda. Kashaingia pale mwanangu akataliwa jamaa mwenyewe alikuwa alikuwa ana hela chafu. Akataliwa mwanangu.
Sasa mbona unishtua sasa?
Awe yasikushtue. Kila mtu na bahati zake. Alafu wewe watu wote walikuwa demu walikuwa hawataki yeye sasa. Kwa mzee wake alikuwa naye supportiana wanakata, lakini wewe bwana pale unapita.
Sasa hilo jambo ni la serious kabisa.
Yaani unavyomuona mgahawani na tofauti kabisa na vyote nilivyompenda na vyote nilivyomthaminisha kwamba moja kwa moja na kwenda yani kutaka kumuoa we mama mtu, bado kanitolea ukauzu nje kabisa.
Afu juzi kati hapa mwanangu nimekaa mazingira hapo babu. Namkuta yule demu yule anaenda getoni kwa Isaac.
Vipi? Haya unaongea uhakika mbona mwanangu kama unaleta midosho wewe?
Oya, uhakika babu. Yaani mimi nakwambia kitu uhakika babu stani yani. Nimemkuta sijui anapeleka chakula, sijui anapeleka nini.
Oya we, mwanangu we.
Afu lakini nimepotezea, mimi sikujua.
Uweza kimshona viatu kweli?
Huyo huyo.
Oya. Ah mwanangu mbwai mbwai. Sema nini ujue? Yule demu nishampangilia mandonga kitambo na nishamueleza kabisa yani kwamba siku nikija nikimkuta na basha wowote yani, muhuni wowote ambaye anamletea mazugazuga au sio? Ah mbona nadili naye na kula naye sahani moja.
Sema nini mwanetu? Ya maskani ishi hapa hapa maskani. Sije kufika mtaani huko tukaanza kutiana mbio huko.
Oya hiyo midosho mwanangu. Sasa mimi nikutajieni kwa vipi yani?
Dua.
Eh? Oya mimi siye kuleta umbwai mbwai hapa.
Hujawahi kuzingua, lakini ndo tunakwambia ule utuelewe, sio ya maskani unapeleka mtaani. Si hatuji kuelewa mwanangu. Sijui umenielewa.
Oya, mwanangu we, wana ndo ashakuchana au sio? Usije ukazingua mwanangu.
Nishaye kuleta ukauzu hapa.
Hakuna.
Sasa tena. Sasa sikia mwanangu. Ile jambo so acha nilimaintain. Niliweke akilini afu nilifanyia uchunguzi wa kina. Na nikagundua yani kama Isaac anatoka naye ama zake ama zangu. Cha kwanza na mimi nile chiga kwanza. Oya, na nili hamna hata mmea kidogo babu nikabusti kichwa kwanza.
Mmea upo.
Toa mmea mwanangu kwanza, naanza na ile fegi nige laita mwanangu.
Mmea upo.
Sasa hizi.
Salama, vipi hali?
Ah, safi. Hivi wahusika hapa nimewakuta?
Ah, wametoka.
Basi wakirudi naomba waambie kuwa Karimu amefika hapa na kawaulizia. Sawa.
Basi sawa, sawa, hamna shida.
Maisha gani yanayoishi sasa haya? Huu mtihani.
Kufa ndo kufeli. Huku ndo kufeli wenyewe huku. Yaani nitaishi hivi mpaka lini? Nitadhalilika mpaka lini? Eh? Si bora mji ni uhame huu? Hakuna namna nyingine yote zaidi ya mji kuhama. Mimi haiwezekani kuishi hivi.
Tuma. Tuma. Najua hakuna sehemu nyingine ambayo unaweza kuwepo zaidi hapa nyumbani, sababu tayari nishakuja mgahawani haupo. Tuma, sina kuita. Toka basi kwa ajili yangu. Au unanifanyia hivi sababu unajua pia kwamba moyo wangu tayari umeashiria upendo kwako. Tuma.
Ha? La natullahi. Wafanya nini hapa? Ha? Wafanya nini? Baada ya kutafuta kazi ya kufanya wachungulia, si ndio huyo alokuja nichungulia juzi akaondoa pazia kwa spoki. Mwenyezi Mungu akujalie, baada ya kutuchungulia sie utakwenda chungulia mpaka maiti alozikwa kama kamvishwa sanda. Utafuta kazi mukafanya kazi kuchungulia watu tu. Ingekuwa dirisha la makuti hilo naona kama ingepenya ndani. La mbao hali hiyo. Je, kija tena la nini hilo la jambo gani sasa au kwa lana yako. Ngijani kitia la vio. Sio jani angushia huko nyuma ndani wewe. Watoto nyi. Tafutani kazi za kufanya, kuchungulia kufanya kitu.
We kaka vipi umechanganyikiwa?
We dada vipi wewe? We nani wewe? Sisi tushavurugwa kitambo, mbona unaleta mambo hayo vipi wewe?
Sasa kama ukichanganyikiwa ungoshe vitu vya watu.
Wewe sikia wewe, hicho umedondosha mwenyewe. Wewe si tumegongana, mimi nimekugonga.
Kuwa na akili kaka eh? Kuwa na adabu eh?
Oya we, usilete umburu hapa ukaacha mambo yako ya zama, watu washaacha na kufuru. Ushasikia sio? Usilete mambo fulani ya Mbezi yani ukatuona si washenzi, tushavurugwa na mapenzi.
We mjinga ni watu wanavurugwa na pesa, wanavurugwa na mapenzi.
Wewe vipi wewe?
Mjinga nini?
Pumbavu wewe unaikuno kwa mbuzi kwenda huko.
Muone kwanza.
Feti, mbona leo unaonekana haupo sawa hivi? Una tatizo gani? Sivyo nilivyokuzoea.
Mimi nishachoka. Ukienda mtaani matatizo, ukija nyumbani ndio usiseme. Nyumbani kila siku kuna kuja watu wanakataliwa. Huko mitaani maneno kibao. Kwa hiyo ninachokitaka, nataka kati ya siku hizi mbili uje nyumbani uje utoe posa. Yaani hiyo sio ombi, hilo ni amri.
Feti, nakuelewa, lakini we mwenyewe unajionea hali niliyokuwa nayo mimi. Hali yangu ni maskini sana. Kula kwangu ni kwa shida. Kupata pesa kwangu ni kwa shida kabisa, ni matatizo niliyokuwa nayo. Ili nile unaniletea wewe chakula ndio unakula. Ili nipate pesa unanipatia wewe ndio niweze kulipa vitu vingine. Leo unaniamuru nije kwenu. Sawa, mimi nitakuja, lakini ndoa inahitaji maandalizi. Ndoa sio kurupuka. Tunaweza tukauana leo, kesho, mwisho siku tukaachana. Hebu jaribu kunipa muda, nijitafute, alafu ndipo nije kwenu. Naomba unielewe mpenzi wangu basi.
Sawa, nishakusikia, lakini ndio hivyo. Au kama unataka watu waje wakubaliwe hao.
Watu wengine? Feti, kwa hiyo unanijaribu, si ndio? Unaipima hasira yangu utaka uione nikoje, si ndio? Mbele yako. Feti, kama ulikuwa hujui, mimi sio mtu wa kutaniwa kwenye mapenzi, na haswa penzi lako. Kama umeshaamua hivyo, basi sawa, lakini tambua kwamba mimi nakupenda na nakupenda wewe tu kwenye maisha yangu. Hakuna mtu mwingine yote ninayempenda zaidi yako.
Uwepo wako kila kona umetanda ndani ya moyo, moyo wangu.
Hilo sijali, ninachowaza kwako ni kukupenda tu. I love you. I need you. I love you. I need you.
Oh, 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 afanya wewe kwangu kama maji, ndo maana nile mwenzako nakuhitaji, shakutana na we ila we sio mzugaji, ama kweli naamini mapenzi ni kipaji au mahaba nunipa sasa we na kuachaje, mi kwako ishazama, siwazi nitatoka, na maanisha nimefika, hata wabaya wafanyaje hawawezi kutuachanisha. Au mimi na wewe na kukupa penzi tajituma kutoka ndani ya moyo wangu, kipenzi changu Fatuma, ili usiondoke wangu. Penzi lako kwangu mimi hatari, lakini hata hilo sijali, nachowaza kwako ni kukupenda tu.
I love you. I need you.
I need you. Hey.
I love you.
Hey. Ooh,
I need you.
are you my love? I love, I need you. You are, hey, hey, hey. Niko na feti, hey.